Yes, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Session yetu ya kwanza ya zoezi zima la kwenda kufyeka vichaka kule CAF Champions League limeanza leo, na wanaume ambao tunawategemea kuwakabidhi hayo makwanja wako na morali kubwa siku ya leo hapa, na mmeona nafikiri hali ya kikosi ilivyokuwepo, furaha ya wachezaji, namna ambavyo mazoezi yamekuwa na mafanikio makubwa. Nyie waandishi wote mmeangalia training leo. Mi peke yangu nimehesabu leo kwenye mazoezi goli kama 20 zimefungwa hapa. Goli kama 20. Na mara ya mwisho, maana mimi nakaa na timu muda mrefu, mara ya mwisho timu ikawa na morali hii, ikawa na furaha hii, huwa tunafunga goli 4 na kuendelea. Maana yake inatupa morali sisi, inatupa signing njema sisi viongozi kwamba timu inajiandaa vizuri na wachezaji wako tayari kudeliver. Nilikuwa nazungumza na players wote leo, nilikuwa napita nazungumza nao, nawaambia mlioyasikia, mlioyasoma kwenye mitandao ya kijamii yanamaanisha daraja mliokuwepo sasa hivi ni daraja kubwa. People wanataka watu mdeliver zaidi. Na hiyo ndio bahati mbaya ambayo tuko nayo. Sisi tumecheza mechi, tumeshinda goli 1 away, na ziko timu zimekwenda away hata goli hazijapata, sio tu goli, hata shot on target hazijapata. Lakini kwa nini hizo timu zinapongezwa, sisi tunaambiwa tufanye vizuri zaidi? Maana yake ni ubora, watu wanajua quality yetu, wanataka tudeliver zaidi. Kwa hiyo nikawaambia si jambo baya. Hata ukiangalia matokeo yale ya Champions League, ndugu zanguni, timu zilizoshinda away hazifiki timu 5 kwenye ile wiki, si ndio bwana? Lakini zilizofunga magoli 3 kuendelea hazifiki pia timu 3. Maana yake Champions League unakutana na mabingwa wenzako. Kwa hiyo pia kupata magoli mengi inaweza kuwa ni changamoto. Mashindano mengine unafunga mtu 8 na 10, lakini Champions League huku ni pakubwa na watu wakubwa wanakuja, machampion wa nchi. Huku watu hawashiriki kwa sababu ya kanuni. Mtu amechukua ubingwa anakuja kushiriki huku, si ndio bwana? Kwa hiyo pana ugumu wake huku, hasa ukicheza na bingwa mwenzako wa nchi na akiwa nyumbani kwao. Kwa hiyo nikawaambia tutokeni twendeni, wakaniambia mwenyekiti usijali. Sisi tumesoma kila kitu, tumesikia kila kitu, tuombe Mwenyezi Mungu tuamke salama. Lengo kubwa timu iende hatua ya makundi. Tukiweza kufunga goli nyingi tutafunga, lakini lazima mashabiki wa Yanga tuanze kuwaambia kwamba timu hii inacheza na malengo, na malengo ni kwenda kwanza hatua ya makundi. Tunataka tuje hapa tuwasukume wachezaji. Yale ambayo tulikuwa tunaandika yale kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye Instagram, wapi, tukishajaa uwanjani, tukishapaa sauti zetu, maana yake tunawapush zaidi kwamba let's play, let's play, tuendeni tupush zaidi tupate magoli ambayo tunataka tufurahisha. Kwa hiyo naamini tutakuwa na mechi nzuri sana Jumamosi, na ni kazi sasa ya mashabiki wa Young Africans kuja kwa wingi New Amaan Complex. Nilikuwa nazungumza leo na ZFF na wadau wa sports wa hapa, wakaniambia wenyewe mpigwa na mshangao namna ambavyo tickets zimenunuliwa mapema siku mbili kabla. Sio kawaida ya Zanzibar. Wanasema kawaida hapa hata mechi ikija vipi, siku ya mechi ndio watu wanunua ticket. Lakini nyie mmekuja Yanga, mmeanza hamasa, tumeona mapema watu wengine wanatoroka makazini wanakuja hapa wanapanga foleni wanachukua tiketi zao. Maana yake mwamko ni mkubwa sana. Mwamko huu na kesho na orodha matawi mengi sana ya Young Africa kutoka Dar es Salaam ambayo yanakuja hapa. Maana yake nina uhakika asilimia moja uwanja utakwenda kujaa na wana Yanga watakuja kuwasukuma wachezaji wao tupate matokeo mazuri inshallah.
Saini ni hii kwamba ni kufika kichaka,
Yes, sign hii ni kufyeka, yes. Hii maana yake ni, na unajua kufyeka ufyeki hivi. Kufyeka ni hivi.
kama unachimba hivi.
Unachimba, unachimba, unang'oa na mizizi yote. Hii ndio sign ya kufyeka. Kwa hiyo ni operation kufyeka kichaka.
Kuna mtu anataka mng'oe mizizi yake.
Operation fyeka kichaka. Haiwezekani tunakuwa kwenye tournament alafu mtu mwingine mdogo mdogo anaweza akazungumza. Nataka tournament Champions League kisu Tanzania inazungumza Young Africans kwa rekodi zake. Ukiangalia msimu huu kwenye Champions League zile top 10 teams ambazo zinaongoza pale kwenye kombe bora, nyingi zipo kwenye kombe dogo huko. Maana yake sisi kama Yanga tuna chance kubwa ya kupush kupanda juu zaidi. Kama timu mbovu kama Wydad Casablanca inacheza safari hii FIFA World Cup, si ndio? FIFA Club World Cup.
Wydad mbovu eh?
Kwa performance yao ya hivi karibuni, Wydad ni timu ya kawaida.